Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Licha ya wakazi wa kijiji cha Mgao halmashauri ya wilaya ya Mtwara kuwa na huduma za shule, nishati, maji na barabara, bado wanakabiliwa na changamoto ya chumba cha kujifungulia katika zahanati ya kijiji hicho, na hivyo chumba kimoja kilichopo hutumika kutolea huduma zaidi ya moja kwa wakati mmoja. Wakizungumza leo Ijumaa Oktoba 4, 2019 katika ziara ya mbunge wa Mtwara Vijijini Hawa Ghasia, wamesema chumba kilichopo kinatolea huduma za kujifungulia wanawake na utoaji wa dawa.
Chumba cha kuzalia tuna vitanda vitatu tu, kwa kweli sehemu haitutoshi, tunapatwa kero kubwa sana wana mama. Tukienda chumba kimoja tunaenda kwenye uzalishaji kuwapima watoto mdonge, tunakutana nani wa kujifungua watu watatu wanne, wengine ikawa sehemu ya kuzalia hapa.
Sehemu ya kujifungua kina mama hiyo hiyo, wanaume wanaingia huko huko, wavulana yani wagonjwa wale wanaingia huko huko na kujifungua huko huko, wenye kutaka vidonge huko huko, basi inakuwa ndio hivyo hivyo. Sasa tunataka tusaidiwe.
Mtendaji wa kijiji cha Mgao Ali Mtima amesema walishaweka mpango wa kutatua kero hiyo, huku mbunge wa Mtwara Vijijini Hawa Ghasia akiwataka wananchi hao kujipanga na watakapokuwa tayari ataanza kwa kuwachangia mifuko 100 ya saruji kwa lengo la kuhakikisha kina mama wanajifungulia sehemu salama.
Tumeweka mpango kwa ajili ya kuona jinsi gani wanavyoadhibika akina mama sehemu ya kujifungulia. Tukaona ni ubora tuweze kujenga leba kwa ajili ya kujifungulia, na tumeshatafuta uwanja tayari, tumeshakamilika na nguvu ya kijiji katika mchango wa mapato ya ndani karibu kama milioni 5 tayari zimeshapatikana.
Mie niwaombe uongozi wa serikali ya kijiji ili mlisimamie, tafuteni eneo kama pale alipo, na imani kabisa kuna eneo la kutosha, tuanze kujipanga. Mkiwa tayari, mimi nitawachangia saruji mifuko 100. Lengo ni kuhakikisha kwamba kina mama wenzangu wanapojifungua kuwe na nafasi, lakini pia kuwe na faragha. Sio watoto wanaingia, wanaume wanaingia na kule mtu yuko leba. Kwa hili wanawake wenzangu, mimi naomba muwahimize wanaume wakiwa tayari, mie nawachangia saruji mifuko 100.
Subscribe MCL Digital.